Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Wapenzi ndugu na watazamaji wetu watukufu, tumefurahi kupata nafasi tena nyingine kwenda katika sehemu ya tatu ya kipindi chetu ambacho tulianzia kumweleza mwanadamu ni nani. Tuna mambo mengi tunataka kuja kuzungumza mbele, lakini anayezungumziwa ni mwanadamu. Ni muhimu sana kujifahamu na kujielewa mwanadamu ni nani. Nikiwa mimi mwanadamu na wewe na mwenzetu ni wanadamu ambao ni viumbe vya Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini amechukuliwa mwanadamu kama special case. Ni mtu aliyeheshimiwa. Mwenyewe Mwenyezi Mungu asema, walaqad karramna bani Adam, tumewaheshimu, tumewaweka vyema wanadamu. Na kama ambavyo tulieleza kwa urefu utaratibu uliotokea na uliofanyika kwa kuumbwa mzee wetu Adam. Tumeitwa wana Adam kwa sababu sote ni watoto wa mzee Adam, mtu wa kwanza katika maisha. Tulipomzungumza mara ikawa sasa heshima aliyopewa yeye, ukiangalia katika nyaraka takatifu za vitabu vya Mwenyezi Mungu ni kwamba wamepewa pia heshima watoto wake. Wakati mzee ameishi, na yeye mwenyewe ndiye aliyeanza kuwa na watoto, wajukuu, vitukuu na kadhalika. Na huyo ukifuatilia ndio tunapokuja mimi na wewe tulipotokea. Katika utaratibu wetu uliopita tulikuwa na kumweleza mwanadamu na namna juhudi zilizokuwa mbalimbali, lakini mwanadamu asifiwa kwa kuwa alikuwa ameelimishwa. Binadamu ameelimishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tokeo la kwanza la kudhihirisha elimu yake ni wakati walipoambiwa malaika ya kwamba mimi nitaweka katika dunia, wakati dunia imeumbwa imekaa tupu, kuna kila kitu isipokuwa mtu. Wakapewa habari kwamba mimi nataka kuweka mtu tawala katika dunia. Basi mazungumzo kama tulivyokuwa tumeyasikia, lakini yalitokea kwamba mwisho wa habari iliyotokea ni kuoneshwa ujuzi aliyopewa mzee Adam anayekuja kutawala dunia. Waallama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam vyombo vyote vile ambavyo vitakuwa visaidie katika maisha ya ulimwengu. Wakasema malaika ya kwamba walikuwa na fikra nyingine ya kwamba huyu mzee au wanawe hawataweza kukaa, lakini kwa ilmu, waallama Adam al-asma, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina yaliyotakiwa, na Wakashindwa hata malaika kuyajua. Yeye twaweza kusema ndiye mwanachuoni wa kwanza aliyepewa fikra na majina ya vyombo vya dunia, makao makubwa kabisa ambayo ataishi yeye na watoto wake. Si hapo tu, kunatokea katika ishara mbalimbali za Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Ar-Rahmanu allama al-Qur'an khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi ndiye aliyeifundisha Qur'ani somo hilo. Khalaqa al-insana, arudia kueleza kwamba yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu. Hakuumbwa tu hivi hivi, bal allamahu albayan, ni binadamu ndiye aliyefundishwa kufafanua vyombo, kujua vyombo, kujua mazingara mbalimbali yatakayopitia katika maisha yake. Allamahu albayan, Mwenyezi Mungu akampa tatuzi za kuweza kubainisha, kufananisha, kufafanua, ili aweze kujua ni kipi baridi, ni kipi moto, ni kipi kikali, ni kipi hivyo namna hiyo. Hakuja tu hivi nenda kaishi holela. Sasa katika mitaa mingine juu ya ilmu ya mwanadamu, na tazungumza tena, mzee Adam alifundishwa aliyofundishwa, akatumia kwa wakati wake, kisha Mwenyezi Mungu akawashika watoto wake, wajukuu zake, vitukuu vyake, mpaka dakika ya leo na siku ya leo. Watu hao wakaliko ni wanadamu, watoto wa Adam, ni mimi na wewe, jirani yetu na mwenzetu, mwalimu wetu na whatever wetu. Sasa katika mambo yaliyokuwa ni kuambiwa watu wanadamu katika dunia hii wakiwa warithi wa mzee Adam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma mwanadamu siku ya maisha yake atakiwa kuwa msomi. Ndiyo usomi utampa kuweza kufafanua na kupeleka mambo mbalimbali ambayo yanamfaa, ametumwa, ameelezwa, yatakiwa ayajue katika maisha yake. Khalaqal insana min alaqin, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Kwa hivyo kisha tunaambiwa soma mwanadamu, na Mola wako ndiye mtukufu zaidi. Ukiwa uko katika maisha yako yoyote yale, ujue kwamba hukuweko. Kuna wakati ulipatikana. Mwenyezi Mungu asema, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, si imempitia mwanadamu kipande kirefu katika maisha ya ulimwengu. Lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuweko, walikuweko miti ilitangulia, wanyama walitangulia, vitu kadha wa kadha amekuja kuviona vimeenea, misitu iko, bahari ziko, na zote hizi zimetengezwa kwa sababu ya utawala wake katika dunia. Binadamu atahitajia maji, ayajue ni yapi. Kuna kuchagua maji, kuna yanayokufaa, kuna yanayokudhuru, ayajue ni yapi. Mwanadamu atataka kujenga, mwanadamu atataka kuvunja, ajue cha kujengea ni gani, cha kuvunjia ni kipi. Kwa hivi ukiona kwamba leo uko katika kufanya uwezalo, katika kufanya utakalo, Mwenyezi Mungu aiambia dunia, hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahr, si ilimpitia mwanadamu hinu min ad-dahr, wakati mrefu, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa binadamu akijulikana.
Sasa tumejulikana, mzee wetu Adamu amejulikana, mimi na wewe tumefikia kujulikana, vizazi vyetu vitajulikana, tutakaowaacha watakaokuja na watakao kuwa mbele watajulikana. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, sisi tumemuumba mwanadamu kwa tone la manii, sperm ile ambayo ndiyo mbegu ya binadamu. Nenda na fahari zako, panda shuka, lakini mbegu yako ni maji maalumu yaliyopangwa kuwa mbegu ya umbo lako. Tulioichanganya changanya na mambo chungu nzima, nabtalihi, yote ni kumpa mwanadamu mitihani aweze kuishi katika udongo, aweze kuishi katika jamii ya maji, aweze kuishi katika jamii ya chakula, aweze kuishi katika jamii ya hewa, aweze kuishi katika jamii ya wenziwe, aweze kuishi katika yale yale na yale. Haya ndiyo mambo binadamu ujijue utokapo, upate kuheshimu muumba wako, na vile vile uweze kutambua ubora uliowekwa kuliko mambo mengine. Faja'alnahu samian basira, katika mitihani tuliyompa binadamu ni kumfanya kuwa samian, yuwasikia, basiran, yuwaona. Kuna kusikia na kusikiza, kuna kuona na kutazama. Ni vitu ambavyo zote ni kazi za binadamu. Vyombo ulivyopewa vinasikia, huna haja ya kufungua nobu yoyote. Ukiamka roho ikirudi katika mwili wako baada ya usingizi, utakuta masikio yamesikia na yametambua kilichosikiwa na kadhalika na kadhalika. Ni mahitaji makubwa sana hayo katika maisha unayokuja kuishi. Vile vile Mwenyezi Mungu asema ni sisi tuliyomjalia mwanadamu kuwa yuwaona. Ni katika mitihani, katika kuona utaona mazuri, utaona na mabaya, utaona ya kufaa, utaona yasiyofaa, utaona marefu, utaona mafupi, utaona, utaona, utaona. Sasa ni utaratibu gani kuona kwako? Kuna kuja kuona, kuna kuja kutazama. Katika kutazama, nini watakiwa kukitazama, kipi ambacho hutakiwi kukitazama? Kuna kusikia na kusikiza. Ndiyo utasikia utakayoyasikia, lakini je, yaliyopangwa kwamba yafaa uyasikize ni mambo gani, kama yatakavyopanuka kule mbele tunakokuja? Katika habari ambazo zatufikia ni kwamba Mwenyezi Mungu auliza, ayahsabu linsanu an yutraka suda. Hatuwezi kumpa mazuri yote, uwezo wote, utukufu wote, vyakula vyote, miti yote, anga lote, kisha akawa tu ataachwa hivi afanye tu lile analotaka. Kuna lengo maalumu tumemleta mwanadamu, na Mwenyezi Mungu asema ya kwamba hakuletwa mwanadamu asidhanie katika hii dunia kwamba ataachwa tu ende hivi. Chukua ilmu hii, chukua macho haya, chukua masikio haya, chukua mikono hii, chukua miguu hii, chukua, chukua, chukua vilivyo hazina katika utaratibu wa maisha yako ambayo utatumika na kutumia. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna. Asahau binadamu, usijione sasa kuwa una magoti ya nguvu na miguu mirefu ukasahau utokako. Alam yakun nutfatan, mwanadamu hakumbuki kwamba alikuwa tu tone la manii yumna ambayo yanatiririka hivi. Ulikuwa dhaifu kweli kweli, uliletwa kwa vyombo dhaifu kweli kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana lengo maalum kwako. Thumma kana alaqatan, kisha lile tone la manii ambalo lilikuwa likiteleza na kutuza, Mwenyezi Mungu akalifanya kuwa damu.
Pande la damu. Mwanadamu huyu mwenye damu ambayo yatoka ikirudi, ajue kwamba ndiyo maumbile yake yalivyokuwa. Fakhalaqa fasawa, Mwenyezi Mungu akamuumba na akamuweka vizuri. Fajaala minhu zawjaini dhakara wal untha, akapangwa mwanadamu asiwe peke yake, akagawanywa vipande mambo mawili. Akaja mwanadamu mume na vile vile akaja mwanadamu mwanamke. Kila kimoja katika mwanadamu mume na mwanadamu mke kutakuwa na shughuli muhimu mbalimbali za kuleta wenzenu na kuleta watoto wenu na kuleta wajukuu zenu na kuleta umma katika maisha kwa jumla. Kwa hivi inavyoambiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kizazi cha kibinadamu ni kama Mwenyezi Mungu alivyojalia katika miti, katika wanyama, katika nini, pea ambayo itakuwa ni kike na kiume, kike na kiume, kitakachoweza kuwa na mchango mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivi asidhanie ayahsabu linsanu an yutraka suda, afikiria tu mwanadamu amekuja hapa kutembea na kufanyaje na kufanya hivi. Umeheshimiwa sana, umeheshimiwa kushinda malaika. Malaika ndio waliomsujudia babako mzee wetu. Kila mtu ni binadamu, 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 mtoto wa Adam, mtoto wa Adam, mtoto wa Adam. Malaika viumbe watukufu waliamrishwa wote kutoa heshima zao kwa mzee Adam. Kwa hivi heshima hiyo na utaratibu uliopangwa una majukumu mwanadamu. Umepewa vyombo hivi, viangalie vizuri. Umepewa majukumu muhimu sana katika maisha ya kupitia duniani. Mwenyezi Mungu atuambia tena katika mitaa mengine ya Qur'ani, anatufafanulia habari muhimu wengi hawaijui na wakiipata wanaipata tu kimakosa. Kuna watu hawajui walianzaje, wamekujaje, wantokapi, waliletwa na nani. Wako ulipokuja katika dunia hii umekuja kisampuli gani? Sasa umekita, umekuwa waitwa mtu, umekuwa waitwa baba, umekuwa waitwa babu, umekuwa waitwa waziri, umekuwa waitwa kiongozi, umekuwa watokapi? Jambo muhimu sana ndio uweze kuwa na heshima ya mazingara yako na ya wenzako katika dunia hii. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Mwenyezi Mungu asema tu hakika yuwaapa Mwenyezi Mungu kwamba tumemuumba mwanadamu kwa mchanga safi. Bakora zako hizi unazobeba, bunduki zako hizi unazobeba, manywele yako haya na masharubu makali makali, umetoka katika mchanga. Heshimu. Na mpaka leo huna budi na mchanga. Ndipo panapotoka chakula hapo mchangani, ndipo panapotoka maji mchangani, ndipo panapotoka miti mchangani, ndipo panapotoka mbao mchangani, ndipo panapotoka riziki yako kama ulivyoelezwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Thumma ja'alnahu nutfatan. Angalia umahiri mkubwa uliokuja kumleta binadamu. Mwenyezi Mungu asema kisha tukamfanya mwanadamu kuwa tone la kitu fulani, fi qararin makin, tukamleta tukamtia katika tumbo la mamake, sehemu aliyoishi kwa makini, penye ulinzi, penye utaratibu, penye hewa ya imfaayo na kadhalika na kadhalika. Hivi mwanadamu ndivyo unavyotakiwa kufikiria ulivyokuja.
Thumma khalaqnahu, thumma khalaqna nutfata, kisha lile tone la sperms ambalo ndilo mwanzo wako, tukaifanya kuwa alaqatan, kuwa kipande cha damu. Faja'alna alaqata, tukalifanya lile tone la damu au pande la damu lililokuwa ndio wewe, mudghatan, ikageuzwa kikafanywa sasa kuwa kipande cha nyama. Mwenyezi Mungu aeleza, na hakuna atakayekueleza ukaelewa, hakuna atakayekueleza habari za kweli kama mwenyewe aliyefanya jambo la kumleta mwanadamu katika maisha haya. Sasa fakhalaqna alaqata mudghatan, baada ya kuwa damu yalikuwa maji, yakenda kuwa pande la damu, likatoka katika kuwa pande la damu likaja kuwa pande la nyama. Fakhalaqna alaqata mudghatan fakhalaqna almudghata idhaman, tukaitoa lilipokuwa ni pande la nyama, sasa pande la nyama tukaligeuza kuwa mifupa. Fakasawna alidhama lahman, tukarudi ile mifupa, lile skeleton lako lile, Mwenyezi Mungu akalitia nyama ndani juu yake. Subhanallah. Huyu ndiye mwanadamu atokako na alipotoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta kwa utaratibu huo na ameueleza, wewe ndio utakayekuja kuwa fundi, wewe ndio utakayetutengezea vipando, wewe ndio utakayetutengezea majumba, wewe ndio utakayerusha majumba ya chini na ya ghorofa. Kwa hivi kuundwa kuko na kuunda kuko. Wewe umeundwa, unakuja katika maisha haya ukiwa mtumishi wa dunia. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Mwenyezi Mungu amewaumbieni nyinyi vitu vyote, vifaa vyote vilioko duniani ni milki yenu. Binadamu hufanya jeuri mpaka akajisikia ile ardhi aliyonayo ambayo Mwenyezi Mungu ndiye aliyeiumba, pia yeye akanunua na akauza. Namna alivyotawazwa mambo makubwa makubwa katika maisha ya kilimwengu. Sasa fakasauna al'idhama lahma, tukaivisha ile mifupa, tukaivisha nyama. Wewe waona labda ulikuja hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, baadaye tukamuumba mwanadamu kuwa kitu chengine kabisa, msemaji, msikizaji, mshikaji, mkimbiaji, mlaji, mtapikaji, na mambo ukihesabu ni orodha kubwa sana. Sasa ndugu zangu, tumeyaleta haya yote tukumbuke huku nyuma tuambiwa na Mwenyezi Mungu, ayahsabu linsanu an yutraka suda, mwanadamu tu ataachwa hivi, fundi mkubwa aliyetumikiwa, aliyefanyiwa, aliyepambwa kwa mambo makubwa na madogo. Haya yote yatuonesha umuhimu wa kuweko binadamu katika dunia hii ambayo Mwenyezi Mungu anajisifu, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mwenyezi Mungu yuwajisifu kwa kukuumba wewe mwanadamu namna ulivyoumbwa. Mwenyezi Mungu asema yeye ni muumbaji mzuri sana. Ukipita huku ni handsome, ukipita huku ni beauty baby, ukipita huku my son, ukipita huku my daughter. Yote haya Mwenyezi Mungu asema yeye ni ahsanul khaliqin, ni mbora wa kuumba na kadhalika na kadhalika. Wapenzi watazamaji wetu, inatubidi tusimame kidogo, tutakuwa na break ndogo kabla hatujakuja katika awamu yetu ya mwisho, Mungu akipenda. Assalamu alaikum, tungojeni huko.